Asifiwe. Jamani, makofi tena kwa Yesu. Amen. Takatifu wa Mungu, naomba tukae. Asante sana kwa kufika nyumbani mwa Mungu mchana leo. Yesu, leo tutakuwa na ujumbe unaosema mambo yatakayofanya tuone utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu na ndani ya ibada zetu. Mambo yatakayofanya tuone utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu na ndani ya ibada zetu. Mambo yatakayofanya tuone utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu na ndani ya ibada zetu. Tunataka tuone utukufu wa Mungu kila wakati kwenye maisha yetu yako binafsi, lakini pia na ndani ya ibada kama ambavyo tunauona. Yako mambo ambayo tutajifunza siku ya leo. Nianza na utangulizi, Yohana sura ya 17 mstari wa 22 na Matendo ya Mitume 4:32. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa tukusanyike tena kama ilivyo desturi ya watakatifu wote duniani, ili kuonyana, kufundishana kwa kadri siku ile ya kurudi kwako ilivyokuwa karibu. Hivyo Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, karibu ufundishe sasa, tupe neema ya kuelewa na maandiko. Kwa jina la Yesu Kristo, najitiisha chini ya uwepo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weke utangulizi Yohana sura ya 17:22. Tuomba kusoma pamoja. Yohana sura ya 17 mstari wa 22. Nasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Bwana asifiwe. Kumbe huko utukufu aliokuwa nao Kristo amewapa watu gani? Amen. Kumbe mapenzi ya Mungu kila mtu atembee na ule utukufu. Amen. Ni mapenzi ya Mungu watoto wa Mungu wanapokusanyika, utukufu ule Baba ulionipa nami nimewapa wao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumzia mambo yatakayofanya tuone utukufu wa Mungu, sasa unakuta kwa nini kwa mtu mmoja mmoja hauoni utukufu wa Mungu? Unajua ni mkame, unajua ni mkavu. Kumbe kuna mambo yanazuia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini ni mapenzi ya Mungu utukufu wa Mungu ukae kwa kila mmoja wetu. Lakini ni mapenzi ya Mungu katika ibada watu uone utukufu wa Mungu. Amen. Uone nimeenda ibadani. Ujisikie kwamba nimeenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoka kwenye ibada kwa kweli leo na nimemwabudu Bwana. Nini? Utukufu wa Mungu ulikuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana akasema natafuta hata sasa watu wanaoniabudu katika roho nini? Kumbe wapo.
Mungu anataka aachie utukufu wa Mungu kwa watu wake. Kwa watu wake. Anataka aachie utukufu wa Mungu. Ipandishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Kwa hiyo tunaona ni mapenzi ya Mungu, kanisa la Mungu, utukufu wa Mungu uwepo. Tunatamani ibada. Kila anayefika mahali hapa apambane. Wewe kama ni mtu wa praise, ukisimama kuongoza praise, kuongoza maombi, hakikisha utukufu wa Mungu unashuka. Kwa sababu anasema utukufu ulionipa nimewapa wao. Sasa kwa nini makanisani hatuone utukufu wa Mungu? Amen. Kwa nini kwa maisha ya mtu hauone utukufu wa Mungu? Ni mapenzi ya Mungu tuone utukufu. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 4 32. Kipata utusomee haraka haraka.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 32, Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Ama 31.
Mstari wa 31.
Sikia.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Hata walipokuwa kinini wakimwomba Mungu, mahali pale paka walipokuwa wamekusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Walikuwa na roho, walikuwa na roho, walikuwa na nia. Unapokuja katika nyumba ya ibada, lazima wote tuwe na roho moja, tuwe na nia moja ya kumwabudu. Anayesimama kuabudu akija, moyo wake umeelekeza kwa Bwana, mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwani kwa sababu walikuwa na roho moja, walikuwa na nia moja. Kila mmoja kwenye ibada anawahi, alipo anasema Mungu leo tukakuone, Baba onekana katika sifa. Yaani unatembea huku naomba moyoni, unataka ibada leo iweje? Kila mmoja anaombea ibada, anayefagia sema Mungu nataka leo nikuone. Wakati anafagia anaomba Mungu amuone, nataka leo moja mbili tatu. Kwa nini anafanya? Nani hao wana roho moja? Yule anayefagia Mungu leo ukaonekane, Baba kajitukuza siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa anayefagia na cheo upako, anayepanga vita na cheo upako, anayeusiku anayetembea kwenda anaomba, wote wanaombea ibada. Tukiwa na moyo wa namna hii, tutaona utukufu wa Mungu kila wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Kila mmoja anatamani kumuona Mungu kwenye ibada. Kwa ukifika hapa, moyo wako na shauku yako ukutane na Mungu. Kwa wakati wa maombi utaomba kwa kumaanisha. Ukikaa kwenye sifa na kuabudu, tumuone Mungu siku ya leo. Akisimama mhubiri, tumuone Mungu siku ya leo. Kila mmoja upo kwenye ibada umekaa, Mungu onekana siku ya leo. Pake mafuta mtumishi wako, tia mafuta kwa waimbaji, tia mafuta kwenye vyombo. Mungu, yani umekaa hapo, upo kwenye ibada, ila roho yako imejiunganisha na mbingu, unatamani tuone utukufu wa Mungu. Ule ulionipa nimewapa wao. Hatuwezi kuona utukufu wa Mungu kama kila mmoja ana mawazo ya kwake. Tukiwa na nia moja, Mungu atakuwepo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuona utukufu wa Mungu katika ibada zetu na maisha yetu kwa ujumla. Ibada zetu zitofautiane na ibada za mazoea. Tusiwe na ibada za mazoea ili tuone raha ya ibada. Watu watamani kufika ibadani, ni kila siku iwe njema kuliko ya jana. Amen. Usimzoelee Mungu kwa tunafika tutaabudu dakika 5. Amen.
Amen.
Amen. Ukiwa uko mbali ya madhabahu, uko unaongoza maombi, unasikia usiseme hapana, unaangalia muda, mbona muda umeenda? Niache. Kama wingu la maombi lipo, wacha watu waombe. Amen. Kama upo umesimama kwa unasikia mafuta ya kuendelea kumwabudu Mungu, usikatishwe na taratibu za mazoea.
Acha watu waabudu, wapo Mungu utembee, wapo Mungu utembee. Kama tutaabudu hata tukaondoka, hakuna shida, maana Mungu alikuwepo. Kwa ili tuondoe ibada, usiseme tunaanzaga kufungua kwa maombi alafu tutafanya moja mbili tatu. Tunataka Mungu awepo katikati yetu. Toka ukiingia mahali pale kuanzia asubuhi, watu wakianza kumwabudu Mungu, tukufu wa Mungu utembee. Tuondoe roho ibada mazoea. Na mimi nimekuwa nikiongea sana mahali hapa, na nyinyi ni mashahidi, sitakagi mazoea. Sizoe ibada hii kwa naambiaga waimbaji, kama wingu la maombi lipo, kama wingu la kuabudu lipo, la sifa, watu wamsifu Mungu, maana Mungu anataka siku hiyo tumsifu Bwana, tumwabudu Bwana, tumtukuze Bwana, alafu vita anapigana mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hataki tuombe tupambane vita. Kuna wakati tunaposifu na kuabudu anakuja kupigana mwenyewe. Alimwambia Yoshafati, unaogopa nini? Panga waimbaji, wana wa Asafu, waimbaji wazuri. Wewe panga tu waimbaji. Si jeshi kubwa naliona hiyo, nchi nne, nchi tano, kama mchanga wa baharini, hawana idadi yao. Wakasema wewe panga, wakaanza kumwabudu, hakuna aliye kama Mungu. Wakaabudu, wakapiga makofi, wakamsifu. Mzee alipofurahi akatikisika namna hii, mmoja akaanza kutoka juu, wakaanza kuuana wao kwa wao. Bwana sifiwe. Katika bonde kukata maneno, walikusanya nyara, walikusanya nyara, walikusanya nyara, walikusanya nyara. Hawakwenda kupigana wao. Sio kila wakati Mungu anataka ukemee. Kuna wakati Mungu anataka umwabudu Mungu tu apigane yeye. Bwana sifiwe. Lakini kama unasikia wingu la vita, maombi ya vita, nenda kwenye vita. Yaani omba kama hujawahi kuomba. Tukiwa na ibada za namna hiyo, tutauona utukufu wa Mungu kila wakati. Ule ambao watu wamezoea tu kupiga drums na kucheza na kurukaruka, hapo kutoka hapo eti ni utukufu wa Mungu. Jasho inawatoka. Halo? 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 Tunataka tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo hiyo ukiipanda moyoni mwako utaitamani, maana Mungu anatafuta wanaoabudu katika roho kwa nyakati za mwisho. Yesu yupo karibu kurudi. Kila wakati mwanamke ombea ibada, kila mmoja tamani utukufu wa Mungu uwepo. Ukifika hapo utukufu wa Mungu uwepo. Uko babani utukufu wa Mungu uwepo. Ukikaa hapa ukiwepo utukufu, tutasikia raha ya ibada. Unatamani hivi Jumatano ifike lini niende kwenye ibada? Ijumaa ifike lini niende kwenye ibada? Hivi Jumapili, yaani mtu asema anaamka usiku saa 8 hivi kumekucha. Juzi wakati tuko Usururu cha ajabu, bibi mmoja alisema Jumapili tunafanya ubatizo. Aliamka saa 8. Amekuja kwenye saa 8 akamwambia, shule nimekuja. Ubatizo bado? Akamwambia hapana, rudi kalale, kwa sababu saa 8. Kaenda kulala. Saa 11 huyu hapa. Akamwambia mama bado kalale. Kaenda kulala. Mzee, saa 12 basi mwacha kaa hapo hapo nje. Nini? Ndani yake ana kiu, anataka nini? Akabatizwe. Mzee akamwambia, nimempata Yesu. Moyo wangu na furaha, moyo wangu na amani. Mzee wa miaka mingapi? Ninataka watu unaamuka hivi ibada kumbe ni saa 7. Unajua kumekucha asubuhi. Nini unatamani nifike kwenye ibada? Maana naenda kukutana na aliyeniumba. Tukiwa na moyo huu hutaona umbali, utawahi kutoka nyumbani, utawahi kufika ibadani saa 12 nifike. Hata kama tunaanza saa 2, wewe uko hapo. Kila mmoja anaombea ibada. Yaani kila mmoja anaomba. Inafika saa 2:30 tunaanza, kanisa limejaa, watu wamebubujika. Hapo tulikuwa muda mrefu. Nini? Una kiu cha utukufu wa nini? Wa Mungu. Hii lazima tuchochee. Hizi ni kuni, unachochea kuni. Tukichocheka wote tutafurahia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Fika wakati ibada la Kathryn Kuhlman wakisema anakuja Jumatano, watu wanakaa wiki nzima wamekaa pale mbele, hawatoki. Hata akienda haja ndogo anaweka nje, yani akae pale siku tatu nne, wanasubiri Kathryn Kuhlman aje kwenye ibada mahali hapo. Utukufu wa Mungu ulikuwepo. Utamwambia mtu wahi. Umesikia huyo mtu wa ubatizo? Umefika hapo batizo, umesahau ubatizo. Hajui umuhimu wa ubatizo. Ni mzee. Kubatiza na kwenye unaongeza ubatizo. Saa 10 mtu kaamka saa 8 katoka haoni giza na ni mzee, anawahi nini?
Hana saa nini maana ya kulala, kilala anaamka labda kumekucha. Ifike wakati unawaza leo Jumatano hivi saa ngapi? Ukilala saa 4, unatamani ifike saa 8 nianze kwenda ibadani. Hiki ndicho nakitafuta. Yesu anatafuta watu. Tukianza kuwa na kiu hiyo, tutaona utukufu wa Mungu, tutaona Mungu akiponya bila kuwekewa mikono, tutasikia shuhuda mbalimbali. Hichi ndicho Yesu anatafuta, na ndiyo lengo, na ndiyo tumaini, na ndiyo kiu yangu, kutamani watu wamuone Mungu. Usimuone mchungaji. Asante kwa sababu unafika hata kama mchungaji hayupo, maana sio Mungu yuko hapa. Yaani ni ibada, mchungaji yupo, mchungaji hayupo, mimi nakuja ibadani nikamuona Mungu katika ibada ya leo. Tukiwa na njaa hii tumekuwa kiroho, sio watoto wachanga. Hatuhitaji maziwa tena, kila mmoja ana kiu. Mwimbaji anajua leo naenda kuimba Jumapili, moyo wake unajitakasa muda wote. Shemasi, wazee wa kanisa, kila mmoja ana kiu ya kukutana na utukufu wa nini? Utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie jambo la kwanza. Bado sijaanza kuyaongea hayo mambo, ni kwenye utangulizi. Jua kwamba umechaguliwa na Yesu. Yohana 6:44. Yohana 6:44. Naweka tu msingi kwanza wa mambo ambayo tuyaangalia. Hayo mambo muhimu ni yapi? Lakini la kwanza kufahamu, unapojua utukufu wa Mungu upo ndani yako, jua kwamba umechaguliwa na Yesu. Tusomee Yohana 6:44.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 44.
Sikia.
Biblia inasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi sijajiokoa. Yaani wewe kuja kwako hapa sio ati kwa mimi nitaka tu nije. Yuko aliyekuvuta katika jina la Yesu. Yuko aliyesababisha wokovu wako, umechaguliwa. Kumbe Mungu hachagui kila mtu. Kama ni hivyo wote walikuwa wameokoka, lakini wewe uko special, umechaguliwa na mbingu kwamba fulani naye anataka niokoke. Ndio maana ukaja kwa Yesu ukaokoka. Anasema si kwamba ninyi mlimchagua, hakuna ajaye kwangu asipovutwa nani? Maana yake ujue wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu special kwenye ufalme wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Yaani jivunie, ujione wewe sio kwa kawaida. Wako watu Tanzania, kuna watu milioni 70. Amen. Lakini kwa nini wewe umechaguliwa? Kwa nini wewe umeijua kweli? Wako maprofesa, wako madaktari, wako wasomi, hawajui kweli hii, lakini wewe umeijua, sio akili yako. Sio kwamba umechaguliwa na Bwana. Hata kama usipoteze fursa hii. Halo? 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 Utampenda Mungu. Mungu, asante kunifunulia kweli hii. Asante kunijulisha ukweli. Asante kunichagua. Mimi ni nani hata ukanichagua? Nimefanya nini kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wangu hata ukanichagua? Anasema ni hakuna anayekuja kwa Mungu isipokuwa yule aliyevutwa na yeye katika jina la Yesu. Waliolazimishwa kuja kwa Mungu wote wanakimbia. Halo? Siwafuata mikato. Mambo ya kiwazi wakarudia nini? Nyuma. Sema 60 anamwambia Petro, nyinyi mnasubiri nini? Akasema wewe, mimi nimechaguliwa, niende kwa nani? Kwako kuna chakula cha uzima. Hatumpendi Mungu kwa sababu ametupa mahitaji yetu. Tunampenda Mungu kwa sababu amenichagua. Yeye ni baba. Yaani hata umeomba maombi gani, ni mtoto aliyechaguliwa. Ya hujachaguliwa. Yaani baba ni baba, haijalishi alivyo, haukupanga. Mama ni mama, ndivyo alivyo Mungu. Simpendi Mungu kwa sababu amenijibu maombi yangu. Nampenda Mungu kwa sababu alinipenda kwanza ningali mwenye dhambi. Huyu ni mtu ambaye hashindwi hata apitie majaribu yapi. Yaani yeye kanisa utamuona, iwe mvua iwe jua, aseme hapana, leo nasikia baridi siendi, leo mvua inanyesha siendi. Yeye mvua, yeye jua, kanisani lazima. Kwa nini? Anajua amechaguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umevutwa hivyo ukiwa kanisani, kaa kwa unyenyekevu, ukijua uko mbele ya baba yako aliyekuita na kukuchagua. Kwa ukija kanisani, usikae kama tu, hapana, kaa kwa adabu, kaa kwa unyenyekevu, ujue kwamba uko mbele ya baba aliyekuchagua, aliyekuita hivyo ulivyo.
Amekuleta kwenye ufalme wake. Mungu asante. Wako watu wanapumulia mashine. Yaani kwa kumwona rafiki yangu mzee tu aliamka tu yuko Mloganzila. Nimefika pale hajui, ni wiki ya tatu yupo kwenye mashine, haongei, hasemi, hazungumzi. Wiki ya ngapi? Wewe ni nani? Kwa nini uko hai? Kwa nini unatembea? Hakugongwa na kwani mkuta ndani siku ya kwanza ya pili unamkuta ndani uko alikuwa mzima tu. Mtu wa kanisani kakuta tu hivyo. Kwani wewe ni mzima? Ukiona ni mzima usichezee uzima ulionao. Usiache kuja ibadani kwa sababu eti umechoka, eti jua kali, eti mvua. Kuna mtu anatamani ni wiki ya tatu, hatujui ataamka lini. Nimeenda jana namuombea yuko hapa, namuita fulani, hasikii, haelewi, yuko tu. Mabadudu yamekaa kila sehemu. Sasa unamwangalia mwingine pale, mama mwingine pale amekaa hivi, mwingine chumba cha ICU cha ICU sio yako. Hayo watu jamani, hawa watu ni wanadamu wako huko. Wamejaa madudu yale, yani kama mwingine ndo anakata kupata kuondoka. Nikasema mimi ni nani? Kwani Mungu amenipa afya? Kwani simhubiri Yesu?
Amen.
Kuna wakati unatamani uende kanisani utakosa. Ni heri uwekeze sasa. Usichezee nafasi Mungu aliyokupa. Kaa kwa unyenyekevu kwa Mungu. Mbona uone wema Mungu aliyokupa? Unafikiri kuwa na gari ndio utakatifu? Kuwa na nyumba, kuwa na mme, kuwa na kazi ndio utakatifu? Umesahau kitu cha uzima Mungu aliyokupa ni wa thamani kuliko magari hayo. Wamekaa pale ndugu zao, kila mtu anaingia, yani haiwezekani. Kwa hiyo ukiwa mbele za Mungu kaa kwa unyenyekevu. Jua leo ni ibada, natakiwa niwahi ibadani, nataka niombe, nataka nisome neno. Jihimize mwenyewe kwamba Mungu alikuchagua wewe, ni wa thamani mbele za Mungu. Usijidharau kwa sababu hauna nyumba, usidharau kwa sababu hauna fedha. Hapana. Mwambie Mungu asante, wokovu ulionipa ni wa thamani kuliko hayo majumba. Kwa nini wewe leo ni mzima? Alafu unanung'unika, uone Mungu amekupa uzima ni wa thamani kuliko magari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chagua kukaa nyumbani mwa Bwana. Hebu tuangalie Zaburi 101 mstari wa kwanza na wa tatu. Kaa kwa unyenyekevu mbele za Mungu aliyekuumba. Chagua kukaa nyumbani mwa Bwana. Zaburi 101 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema, rehema na hukumu nitaziimba.
Ndiyo.
E Bwana, nitakuimbia zaburi. Nitaiangalia njia ya unyofu. Utakuja kwangu lini? Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba ya baba yangu.
Haleluya. Nitakwenda kwa unyofu wa nini? Ndani ya nyumba ya baba. Anasema nitakuja lini? Mtukuze. Nitakwenda kwa unyofu katika nyumba ya baba yangu. Naenda ibadani, unakuja kwa unyofu, unatoka unakimbia, unasema nimechelewa ibada, inaanza saa ngapi? Ninasema hapana, mniache, nakimbia nyumbani mwa Bwana. Nini? Moyo wake una hamu, una shauku kukutana na aliyemuumba, kusikia maneno ya Mungu. Kuna wakati utafumba macho, hautapata nafasi ya kusikia unachosikia. Tumikie Mungu wakati bado una nguvu. Nenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Pigia Yesu makofi kwa umenielewa. Lakini jambo lingine, tunahitajika kuwa kama timu kwa sababu tu wamoja. Warumi 12 6 4 6, Warumi 12 4 6 na Efeso 5:30. Efeso 5:30. Efeso 5:30. Lakini Wakorintho wa kwanza 12 12 na 13.
Sura ya 12 na mstari wa 4 na wa 6.
Ndiyo.
Biblia inasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Kila mmoja kwa mwenzake.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Ndiyo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasisitiza umoja ndani ya kanisa. Sisi ni wamoja. Kila mmoja itumie karama aliyopewa na Mungu kwa kufaidiana. Amen. Kila mmoja afanye kwa kadiri unaweza kufanya kwa kadiri. Sisi tupo kufaidiana. Kila kiungo kinafaa kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amekupa neema kuomba, omba. Unafanya hiki fanya, unaimba imba, makofi piga. Kila mmoja afanye kwa kadiri ya Mungu alivyomjalia, maana tunafaidiana. Jina la Bwana libarikiwe. Tusomee
Waefeso 5:30.
Ndiyo.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Ndiyo. Kwa kuwa
tu viungo vya mwili wake.
Sisi tu viungo nini?
Vya mwili wake.
Sema sisi ni viungo vya mwili wake.
Sisi ni viungo
Sema mimi ni pua. Mimi ni mdomo. Mimi ni sikio. Sisi tu viungo vya mwili wake. Haleluya. Yaani Yesu mwili, alafu amekuja amekupachika wewe pua. Kazi yako unuse. Alo, wameona nasikia harufu mbaya. Alo, wewe ni macho uone. Sisi ni viungo katika mwili wake. Wewe ni kiungo, wewe ni sikio. Sikia kwa makini, tupe taarifa mbele. Nasikia mungurumo wa gari unakuja. Alo, alafu ukisikia macho yageuke. He, kuna ajali. Macho kishaona, miguu isho, wewe miguu fanya kazi yako, ondoka hapo. Miguu iondoke hapo. Alo? Alo? Simona, sikio limesikia. Macho yenyewe hayaoni. Limesikia kama macho, angaligeuka nyuma, yakageuka. Ha, kuna gari inakuja. Macho kishaona hayawezi kutembea. Miguu fanya kazi yako, miguu itoke barabarani. Alo? Si nini, si tu viungo vya mwili wake. Amen. Kila kiungo na kazi yake. Wewe kama ni mdomo sema, jamani hatari. Ukishasema umemaliza. Alo, si umesikia? Si umesema? Sikio lisikia hatari. Umesikia? Kuna hatari. Hatari ikifika sikio iambie macho, macho, hebu angalia hiyo hatari. Ikishaona kama ni mikono sema, hebu chukua jiwe piga. Lichukue lipige. Miguu, chukua miguu kimbie, ikimbie. Haleluya. Kila kiungo kifanye kazi yake katika mwili wa sisi tu viungo katika mwili wake. Fanya kazi Mungu aliyokupa. Kama wewe ni figo ndani, usitaki kutoka nje. Figo hazionekani. Kaa huko ndani. Wewe ni figo, una kazi yake huko ndani. Wewe ni mapafu, wewe ni bandama, wewe ni moyo. Amen. Moyo unataka utoke nje kama macho. Nafikiri macho ndio yana faida kuliko moyo. Hivi moyo wako ukizima macho yataona? Figo zisifanye kazi ndani, macho yataona? Au masikio yatasikia? Sasa uone kwa viko ndani Mungu amevipa heshima zaidi. Vile moyo vionekane. Kwa wewe usitaki kuonekana kanisani. Kama wewe ni moyo wa kanisa, maana yake wewe zama huko, kazi yako ni kuombea kanisa. Hakuna anayekujua, hakuna anayekuelewa, wewe ndio moyo. Watu wote vinaenda, maana moyo unafanya kazi. Haleluya. Hata macho yanalinga, unaona mtu anaimba, nimemuona Bwana, nimemuona. Watu wanaimba, kumbe kuna moyo unafanya kazi huku.
Amen.
Wewe ni figo, usitake wewe utoke nje uwe mdomo. Uache figo ifanye ili mdomo ufanye kazi. Kwa kila kiungo katika mwili wa Kristo kina kazi yake. Sasa wewe ni nani? Tumia Mungu alichokupa. Jijue wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Alafu wote tufaidiane ili tuulete utukufu wa nini? Wa Mungu. Hauwezi kuja kwa kiwani wewe mwenyewe upige makofi, wewe mwenyewe uitikie, wewe mwenyewe proseti vyombo, wewe mwenyewe uweke kamera, wewe mwenyewe uje uhubiri hapa na hubiri, afu nakimbia hapa na kamera. Naangalia. Kimaliza hapa, sasa hii inasumbua. Soma, unasoma. Kamera imekaa vibaya. Na kamera. Wewe unaweza kweli? Inawezekana. Inawezekana. Alafu mwenyewe unahubiri mwenyewe, wewe tu mshiriki mwenyewe ujihubirie tena. Alafu ndio unahubiri na nasemaje? Inawezekana hayo. Wewe ni kiungo umekaa hapo, mwingine ni kiungo aseme wakati wewe umekaa. Moyo umekaa umetulia. Halo. Haiwezekani wewe karuka bila wewe. Lakini yupo unamwona huyo hapa naye pale. Hebu rekebisha, rekebisha, anarekebisha. Ili vitu viende. Naye anasema mwenyewe kaiba hapa. Naye mwingine anapiga makofi kule. Mwingine vigelegele. Kila mmoja ni kiungo kwa mwili wa Kristo. Wewe sio bora kuliko vingine, hata kama uonekane, usitamani kwa macho. Kama wewe sio mwimbaji, baki na kule kupiga makofi. Wewe kama wewe sio mhubiri, baki na kuomba, baki na kufagia. Kila mmoja afanye.
Yake katika mwili wa Kristo. Yote ni vya thamani, vinashirikiana ili tuulete utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, tunafaidiana.
Amen.
Ona, we ni jicho, ona, tuonesha hatari. Halo.
Amen.
Maana ukijivunia kwamba Biblia mimi kuona, aona sasa hatari, gari, gari, afa gari hilo, miguu inasema ah, si umeona, ondoka. Na si umeona, ondoka sasa. Miguu imegoma, si umeona miguu yenyewe haioni, sababu yeye inakanyaga tu chini, ikanyagia, lakini ina kazi. Wewe si umeona hatari, haya ona. Au umeona hatari jamani, hatari. Ah, jamani hatari. Ah, gari hilo jamani, hata miguu imegoma. Ona. Si wewe wa thamani umeona? Si wewe wa thamani? Mimi sio wa thamani miguu, hakuna shida. Halo. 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 Hakuna ambacho ni thamani cha thamani kwenye mwili, vyote vina thamani. Haleluya. Vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote vina thamani katika mwili. Kimoja kikipungua, figo zimefeli. Amekufa ni figo zilifeli jamani. Ziko ndani kule. Labda alikuwa hazijali. Moyo wangu umefeli. Halo, bandama ndani maini. Maini na kazi yake, maini kule ndani yameungua. Halo, hauko ndani si utumbo mdogo. Halo, uko ndani si fuko la nini lilifanya mambo fulani limekaa vibaya, likigoma ndio maana watu wanatoboa hapa vitokee hapa. Kumbe kuna mahali itakiwa vitokee kumegoma. Sasa mwili wa sisi tu viungo katika mwili ili tuuvute utukufu wa Mungu wala Sayuni, kila mmoja afanye kazi yake. Haleluya. Haiwezekani huyu ahubiri, huyu aombe, huyu afagie kanisa. Wewe fagia kwa moyo. Wakati unafagia unaachia upako. Haleluya. Na anayepanga viti apange kwa moyo. Wakati anapanga anaachia upako. Anayeweka vyombo, anayehubiri, anayekuja kanisani, yuko nyumbani anaombea ibada. Akifika kikaa, kumbe ni maombi yako yamesababisha utukufu wa Mungu uwepo. Pigia Yesu makofi. Jua wewe ni kiungo katika mwili wake. Ndio maana alikuchagua. Alijua amepungukiwa kidole, amepungukiwa kucha. Huwezi kuona, unaona tu hapa. Wewe siku parua pa toa hivi pa, afu uone kama watu wakukimbia. Ni kama ndio pale chini ya kai. Unaona kama watu hatuna kazi. Sasa wewe parua tu. Hop. Hop, toa. Afu baki hivyo hivyo. Uone ambapo sura yako inakuwa ni kama dude fulani chini imekaa hivi. Au toa tu hivi hivi, unafia havina kazi. Labda wewe ni nyusi hizi, sio usitamani kuwa jicho, wewe ni hivi tu hivi. Vyote vina kazi yake. Mungu alijua. Amen. Sisi ni viungo katika mwili wake. Hata kucha tu hizo, wewe, isiwe kucha hivi, ngoja uitoe. Alafu nibaki bila kucha, maana utakuwa unatembea unaficha vidole. Maana kuna kidole unaona hakijafanya kazi yake, kimeondoka. Mtu anatembea anaficha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna kucha haijakaa mahali pake? Vyote vimekaa mahali pake, anaisikia furaha. Mungu anaisikia raha. Kwa anatafuta watu wanaomwabudu katika roho ili utukufu wa Mungu ushuke, lakini hautashuka kwa kutaka wewe mtu mmoja ushushe, wote tuusababishe utukufu wa nini? Wa Mungu katika nyumba yake. Mpige Yesu makofi. Nilikuwa najaribu kuongea hicho. Hebu tuangalie Wakorintho, nafikiri anazungumzia ile ile Wakorintho wa kwanza 12, 12 na 13.
Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Na Kristo.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Tulibatizwa kuwa Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Kwa ukisoma nyumbani utaona sisi sote tulibatizwa kwa roho moja, tulinyweshwa roho moja. Lazima tufahamu, lazima tujue. Tusipojua hilo, Mungu hatatuelewa. Ufahamu wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Sasa unafika hapa, kumbe wewe ndio macho. Ibadani hujaji. Ibada ile itaenda hiyo.
Atakuwa watu ni kujigonga tu. Macho hayapo kwa watu wanaenda kupapasa kapiga jamani. Kwa nini kuna macho itakiaje kanisani hajaja? Nani akutuambia sasa? Wewe ni sikio kutuambia. Umekaa nyumbani. Mimi ni nani? Mimi sihubiri. Kumbe ni sikio. Kumbe wewe ni pua. Kumbe wewe ni mdomo. Mungu anataka useme tusikie. Amen. Amen. Sasa umekaa nyumbani. Fahamu unapokosa ibada, nini kinapungua katika mwili wa Kristo? Umeelewa mwanangu? Haufanyi kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Chapia Yesu makofi. Sasa tuanze somo letu sasa. Mambo muhimu ya kuleta utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Mambo muhimu ya kuleta utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Yeye kaja anapambana kweli. Inapambanishwa, si ndio? Yesu ni mkuu. Mambo muhimu ya kuleta utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Najui thamani ya Mungu tunayemwabudu. Mungu ampe neema ya kujua thamani. Amen. Kujua thamani hata pambana. Mambo muhimu ya kuleta utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Jambo la kwanza, kushindania imani. Jambo la kwanza, kila mmoja lazima ashindanie imani. Kushindania imani. Kushindania imani. Yuda 1, Yuda 1:3-6. Yuda 1:3-6. Karibia na Ufunuo. Ndio kitabu cha mwisho kabisa. Baada ya hicho tunakuja Ufunuo. Kitabu cha Yuda kina sura moja tu. Kitabu cha Yuda mstari wa 3 na wa 6.
Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Kufanya nini?
Muishindanie imani.
Kufanya nini?
Muishindanie imani.
Kumbe imani inashindaniwa. Ehe.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile.
Kwa nini? Yuko malaika ambao hawakuishindania imani yao, waliuacha utukufu akafanya nini? Akawatupa, akawaacha kwenye giza la milele. Sasa nataka uone mstari wa kwanza unaozungumzia tushindanie imani kwa gharama zozote. Kila mmoja ni jukumu lako kushindania imani ambayo umeikamata kwa gharama yoyote. Ishindanie imani, pende Mungu wako, pende Mungu wako, hakikisha unamwabudu, hakikisha unampenda kwa gharama yoyote. Hata ikulazimu kufa kwa sababu ya utakatifu, hata ikulazimu kufa kwa sababu ya Yesu, uwe tayari kushindania imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo wale malaika waliokuwa na enzi hawakuona thamani wao kwa kule walipojaribu kuacha. Mungu hakuacha, sema aliwatupa akawafungia kwenye giza milele na matangazo. Hawakuheshimu Mungu alichowapa. Na wewe Mungu amekupa kitu cha thamani ndani yako. Ni jukumu lako mwanamke kuishindania imani tuliyokabidhiwa mara moja tu. Haleluya. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuishi maisha matakatifu. Mahali pale ulipo, sitakaa na wewe nyumbani kwako, sikae na wewe nyumbani kwako. Kila mmoja ujue nimeokoka. Kuokoka manake ni kuacha dhambi. Aidha mchungaji anakuona au hakuoni, aidha hapana kubali, popote ulipo, ishindanie imani uliyokabidhiwa mara moja tu. Kwa hiyo tuone utukufu wa Mungu, kila mmoja aishindanie imani. Kwa Kwenye ndoa yake, kazini kwako, nyumbani kwako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, watainuka watu wa kupinga, wasema umeokoka nini wewe? Wako watasema utakuacha, watakudharau, vijana wenzio watakudharau, aidha ni mume wako atakudharau, aidha naye atakudharau. Pamoja na hayo yote, bado unajua unapitia changamoto, unaacha upewi fedha, unaacha, unafukuzwa kazi, unapitia tabu na shida. Yote hii ni kwa sababu ya imani ambayo umekabidhiwa mara moja tu, unaishindania kwa gharama yoyote. Sema kwa gharama yoyote. Sema kwa gharama yoyote. Mmoja akasema, mama, hivi ikiwa umeandika labda mfanyakazi, tunataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 7, alafu wewe ndio kwanza kutoka chuo, anasema vipi, uko tayari kuandika mimi na uzoefu wa miaka 8, alafu anasema nikishapata sitatubu? Yaani niandike na uzoefu wa miaka 10 ili nipate kazi, alafu nikipata nitatubu. Huyu mtu anashindania imani? Umeona? Kwa watu kuna dhambi unaamua kuzifanya, unasema nitafanya, sitaenda kutubu. Unajua kabisa hiki Mungu hataki, alafu unakifanya ili ukatubu. Wewe sio wa Mungu. Hujaishindania imani. Imani kuishindana, unakuwa tayari kufa. Uko tayari kukosa hiyo kazi, kukosa hiyo nafasi kwa sababu ya kusema ukweli kwamba hapana, mimi najua nimesoma, naweza nikafanya hii kazi. Pamoja na kwamba sina uzoefu wa miaka 10, lakini ninakuhakikishia mimi ni mfanyakazi bora na nitafanya kwa usahihi. Kama kazi hiyo imetoka kwa Mungu utapewa. Jamani, Yusufu wala kuomba kazi kwa waziri mkuu. Mungu akitaka kuinua haiangalii vyeti ulivyo navyo, haiangalii elimu ulionayo. Mungu akitaka kuinua na kuinua katika jina la Yesu. Lakini ni wale tu walioshindania imani, akasema nawezeje kumkosa Mungu wangu? Hakuna mtu pale chumbani. Mke wa Potifa anamtaka na yeye ni mkuu pale, angeweza kusema hamna shida, mara mimi hapa ni mkubwa, niongezewe fedha. Lakini akasema hapana, ili lazima atoke uchi, na akaenda akafungwa gerezani miaka 12, yuko gerezani kwa kosa ambalo sio la kwake, lakini Mungu alikuwa anamwandaa kwa sababu hukuniaibisha na mimi siwezi kukuaibisha. Siku ambayo hakutarajia akatoka gerezani akaenda kwa waziri mkuu wa nchi ya ugeni. Ndiye Mungu ambaye unamheshimu. Ukimheshimu Mungu hawezi kuacha uaibike. Ukimheshimu Mungu hawezi kuacha udhalilike. Watakutupa huko, Mungu atakutoa jalalani, atauketisha na wakuu. Amesema mimi ni Mungu nao wainua watu toka mavumbini ndio kesho na wafalme. Kwa unataka uwe mtu fulani, lazima uishindanie imani kwa gharama yoyote. Pigia Yesu makofi. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Wewe ni binti, bosi wako anakuambia lazima tukutane guest fulani ili upate kazi. Na unaamua uende kwenye ile guest umdhahirishe Kristo ili upate kazi, wewe ufai kwenye ufalme. Anasema lazima tuishindanie imani. Kila mmoja aishindanie imani. Kila mmoja mahali ulipo, uko peke yako, uko barabarani, uko sehemu yoyote, uko mkoa wowote, uko nchi yoyote, mahali ulipo ishindanie imani. Imani inashindaniwa ili tuone utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Amen. Wewe ni mwana praise. Huku umezunguka unafanya yake, akifika hapa na amemuona Bwana, utukufu wa Mungu. Utashuka. Ni mapepo tu ambao utashuka. Kama njia zake ni mbaya, alafu asimama hapa anaimba, au ni wewe ni mhubiri, umetoka umefanya mambo yako huko, au unafika hapo unaenda Bwana asifiwe, Bwana anasema, utaka Mungu anaangalia, Mungu anakuwepo hapo. Hawezi kuona utukufu wa Mungu. Kila mchungaji aishindanie imani, wana praise washindanie imani, wahubiri, waimbaji, kila mmoja ili tukishindania imani, tukifika hapa wote ni watakatifu, utukufu wa Mungu utashuka. Lakini unaona shukeje? Ili nimetoka nimeiba huku, ili nimetoka nimekunywa viroba, nikifika hapa nataka unafikia na upako, kumbe viroba vimejaa kichwani. Sasa hawa sio wewe, Mungu atamuona? Atamuona Mungu hapo? Anailizi nimekaa huko napumua hivi. Alafu amesimama hapa anaomba, oh, utukufu wa Mungu mtauona.
Halo? Sasa madhabahu zimejaa uovu. Imechimbiwa madhabahu hapo, uovu umekaa hapo. Hapo watu wamechinja mang'ombe, wamefukia hapo. Sasa watu pale wako, yani hawaelewi kinachoendelea. Hakuna utukufu wa Mungu hapo, ni makelele tu. Watu wamuone Mungu, haleluya. Kila mmoja akishindania imani, mchungaji akilinda utakatifu wake, kila mmoja akilinda utakatifu. Tukifika hapa tukiabudu kidogo tu, unasikia mafuta, unasikia watu wanalia, unasikia watu wanaabudu, unasikia unabii unatoka, Mungu anasema, Mungu anazungumza. Unaona ambavyo watu wanaishi nini? Kila mmoja anaishi ndani ya imani. Imani inashindaniwa hata kwenye nyakati hizi za mwisho. Sikubali kupotezwa. Shindania imani, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuwe kama vijana Shadraka, Abednego na Meshaki. Danieli hiyo tutasoma, andika Danieli 3 mstari wa 8 mpaka 30. Hao vijana wakamwambia mfalme, ndiyo mfalme, tumesikia kwamba umeweka sheria katika Babeli ya kwamba watu wote waabudu sanamu, lakini yeye mfalme, kama ulivyokuambia ndivyo ilivyo. Sisi tumekusudia hatutaiabudu sanamu yako. Ikiwa Mungu atatuhifadhi hai sawa, ikiwa atatuua sawa. Hebu fikiri watu ambao wanaishi wanasema hatuwezi kuabudu sanamu. Mungu tunayemwabudu ametuambia tusiabudu sanamu ya aina yoyote, haijalishi moto. Akamsemeje? Mnasemeje? Chochea moto mara 7. Wakaongeza makuni, wakachochea moto ukawa mkali mpaka mwisho, lakini haikuwazuia, haikuwazuia, haikuwazuia. Wakasema, mfalme sikiliza, huyu Mungu tunayemwabudu kama atatuhifadhi hai sawa, kama atatuua sawa, lakini hatutashuhudia hiyo imani. Nini? Waliishindania imani. Nini kilitokea? Walipotupwa wakabaki tunaona wanne, haleluya. Wakasema wanaenda, wanaimba, wanacheza, mle wanacheza. Nini? Mungu hata kuacha waibike. Hata kama umeambiwa unakufa leo, waambie ni uweni niende kwa Baba. Mnasubiri nini? Mbona mnachelewa? Acha mnimalize niende nikapumzike. Ishindanie imani katika mazingira magumu, katika mazingira ya hatari, uwe tayari peke yako. Tanzania nzima ishindanie imani uliokabidhiwa mara moja tu. Tutakapoishindania imani, tutaona utukufu wa Mungu ukitokea. Aliwaacha, waliangamia, waliangamia. Kwa nini Mungu aliokoa? Hawakumwaibisha, walishindania imani, walikuwa tayari kuchoma moto, na wako wengine wamechoma moto, na wako wengine wameuawa, wamechubuliwa ngozi, wamekatwa kwa sababu ya imani ya Kristo. Si kwa Mungu anaweza kaacha wakukamata wakuue, si kama hawezi kukuokoa. Wako waliowaokoa na wako waliowaacha wafe kwa utukufu wake. Pigia Yesu makofi. Kila mmoja aishindanie imani katika eneo lako liloko, mtaani kwako, shindanie imani, mtangaze Yesu, mhubiri Yesu, ishi maisha matakatifu, watu waone, watu wajue binti fulani anampenda Yesu, binti fulani anamwabudu Mungu. Kwa nini? Anaishi katika mazingira magumu alionayo, bado amesimama na Yesu wake. Mungu anaisikia raha mbinguni, hataacha uaibike. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivi ni vitu, kwa uwe na msimamo mzuri wa maisha, uwe na msimamo mzuri wa maisha katika Kristo Yesu. Tuone Mtume Paulo Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 7, Biblia inasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Timotheo wa pili. Niangalie. Ni wa kwanza basi ni 4:7, sorry, 4:7.
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nimevipiga vita vizuri imani. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Juzi kwenye mkutano akatuambia mhubiri kwamba leo hii ma t-shirt, unavaa t-shirt. Nimevipiga vita vizuri. Sasa nani aliyevipiga? Wewe uliye hai au aliyekufa? Sasa nani anatakiwa avalishwe hiyo t-shirt? Ni yeye aliyekufa au wewe? Sasa mbona unavaa wewe? Nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda. Sasa wewe ulikuwa unajua umeilinda. Mbona unavaa wewe badala ya kuvaa yeye aliyekufa? Si ndio tunaona leo ma t-shirt hayo? Na wewe si unalo? Amevipiga vita vizuri vya imani. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Anataka kusema nani? Aliyekufa anayemaliza au wewe uliye hai? Wewe unajuaje kama amepiga vita vizuri vya imani? Amen. Amen. Anayesema hapa ni Paulo kabla hajafa. Anasema mwenzenu namaliza mwendo, mwanangu Timotheo, na kuachia dunia, na kuachia kazi. Mimi nimepiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa naenda kulala, naingojea taji isiyoharibika. Anaacha usia baada ya kumaliza kazi. Wewe aliyekufa mwingine anayevaa, Mungu anaona wewe si unafiki. Mungu aturehemu tena, utubie leo kama uondoka, kama uliwahi kuvaa hii. Na usikubali hata awe nani kafa. Na mimi sivai hiyo. Unafanyaje wewe kuwa shahidi wa mtu ambaye wewe hujui? Paulo alisema maneno yake. Amen. Amen. Na kama sivyo basi watu waone kazi. Amen. Umeona kazi ya huyu mtu kwa Mungu ameipiga vita, nasi tumeiona. Imani ameilinda, nasi tumeiona. Wewe hujui, mtu alikuwa tu haeleweki huko, hayani haeleweki, unaandika maneno mazuri, unavaa t-shirt kubwa, lakini kumbe ni uongo mtupu. Hapana, maneno haya uyaseme wakati unamaliza mwendo. Unasema ndugu zangu, mimi naenda kwa Baba, nimemaliza kazi wanangu, nawaachia Yesu. Endelea na huyu Yesu. Mimi nimepiga vita vizuri kwa imani, mwendo wangu nimeumaliza, imani yangu nimeilinda. Sasa naona malaika wa Bwana wamekuja kunichukua, naenda kwa Baba kulipwa taji na watia moyo. Hivi ndivyo aseme aliyekuwa anaaga kuondoka. Aliyekufa hajawahi kusema kama kaenda kuzima kwa sababu imani ameilinda. Acha ni maneno hayo ya siasa. Umweke mahali pema wapi? Nimfundisha Mungu mahali pa kuweka. Mpaka Radio Tanzania ukisikiza Radio One vipindi vya vifo. Mweke mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi. Nini? Paulo alivumilia mengi katika maisha. Mungu mvumilia mangapi? Paulo alivumilia mengi, alipiga vita kweli, kavipiga ndugu yake. Kasoma habari zake. Kavuliwa nguo, kaburuzwa mtaa mzima. Anasema kutwa kucha kulala mwana njaa mara nyingi. Hatari za milimani, hatari za ndugu, hatari za barabarani, hatari za majini. Yote haya anamaliza, anasema akikumbuka huko amevipiga vita vizuri. Unaweza ukasema maneno haya. Kwa kidogo tu, kofi moja tu ndio kutoa roho nyumbani. Wiki, mwezi, amuongee na mume wako. Piga, piga kofi kamoja tu hapo. Halo. Umepiga vizuri vita imani wewe mama wawili kwa kama umeamka asubuhi umenuna, Mungu anaangalia ndio imani mimi. Kama mambo madogo tu yanakutoa roho, mambo madogo tu. Ndio vipiga, umepiga vitu vizuri vya imani kweli wewe. Ndio wewe mwenzangu, vipi mwenzangu wewe umeipiga kweli, unafei kweli umeipiga wewe. Akikoroma hapo mwezi mzima hamna kuongea. Afu huyu mpagani anaongea, wewe mlokole. Yaani mpagani Anajibembeleza kwako kusalimia, we mtakatifu wa Mungu umenuna. Yeye ndo anajaribu alete na kitenge, alete na hiki, akasema watu. Hapa kaangalia, afu uone amepiga mkono. Kama kajaribu wako tu kadogo umeshindwa. Wewe asimame hapa, asimame hapa na pisu na kisu anakata kata, unamwacha Yesu. Nasema hapana, nilikuwa nataka tu mchungaji ndugu yangu. Nilikuwa namsalimia tu, nilikuwa kumsalimia ndugu yangu pale. Wewe unaona pale, hapana, hapana kabisa, unamkataa Yesu mchana kweupe. Kama kitu kadogo tu kana kutoa roho, umekosa tumia tu dukani tu umeenda kukopa kwambia, na umezidi kukopa kopa hapo, unaondoka hapo. Umenuna kwa maneno tu ya kukopa kopa, kwani uko kwani kukopi kopi? Maneno tu ya muuza bucha, muuza nani, yamekutoa roho, umenuna. Unahama na duka, acha mambo yako, rudi kanunue pale pale. Na mimi na hela mpendwa. Maisha haya maisha tu. Unaenda kuna pale pale ambapo jana nilikunyima. Unanunua na kesho na kesho, ndio? Maana anaonaga wewe muungishe ni wa kukopa. Sasa siku ambayo ukipata kamuungishe. Ukisikia umesema umekasirika. Mfano kasema eti chumvi unaomba kweli chumvi. Mtango kwani uchumvi uombe? Kasema mwambie Mungu nipe chumvi kiroba nipelekee 10. Amen. Amen. Sasa janga, hebu jipime. Tunaweza kuishi na imani kweli kwa namna hiyo? Kama vitu vidogo tu vile kutoa roho. Sauti yako na wewe mbaya, umeimba vibaya. Kesho haimbi tena. Kaambia tu sauti mbaya. Huyu hajapigwa. Kakosoa kwa kweli leo mmechemka. Baba naye amezidi. Kwa hatulipa. Kwani mimi mnanilipa? Halo. Halo. Tunaimba tu bure, alafu tunasema sema mimi naviacha. Viache. Kwani wewe unamwimbia? Unamwimbia Mungu. Sasa hiyo ndio hiyo kidogo tu, hiyo kidogo tu umenuna umezira hiyo. Wewe wakushindana imani wewe. Wewe unaweza kusema hapo umeshindana imani wewe. Kwa maneno tu madogo tu umeshindana. Mtu kidogo tu amekukata. Aichukia vitu vya kijinga hata amesema. Kusema tu umenuna, umekasirika. Kwa mama siende. Siende. Kwa vijana siende. Kisa mchungaji, Mungu tusaidie. Tutauona utukufu wa Mungu kweli? Unaweza ukaenda nchi ambazo wanakataa Yesu, wanaabudu chini huko, unaona anakufa pale, alafu wewe utaendelea na Yesu kama wale ambao walikuwa wanawekwa kwenye uwanja wa mpira, wanatolewa simba wana njaa ya mwezi mzima, wajala, wanaachiliwa na kufa, wanatamani aende yeye, anasema hapana, hii zamu yangu, wanagombaniana kwenda kufa, wanagombana kwa nini? Lengo la kuwaua hawa ili waogope, waache huyu Yesu. Lakini baadaye ya kuogopa ndio wanagombana, hapana, nafasi yangu. Anagomba hata niende mimi. Niende mimi. Anaenda akaliwe afe na simba na chui. Simama mbele yao kweli yao. Kuna siku nikasema si niwafukuza wote humu ndani, tokeni hapo wote. Nikawaambia mioyo hapa hapa, taua wengi hapa. Fika tukaona mmekaa hapo, ondoka, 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 ondoka. Uone hapo watu wamebeba wakazikwa, yende. Sina gani huyo? Kana mpagani, ndio maana tukiwa mpagani. Mimi ndio maana mpagani kabisa. Yote yametoka. Tukawaambia baba twende kwa nani? Yesu kwa maneno magumu. Maneno magumu. Watu wakasema maneno yako ni magumu, hatuwezi. Wakamwambia Yesu maneno yako nini? Ni magumu tu. Tule mwili wako. Na tukatekate tule nyama mwili wako na damu. Maneno yako ni magumu. Sema jamii kubwa ya wanafunzi wakarejea. Sio wawili watatu, jamii kubwa ya watu. Hapa naambia, mimi naomba msiende petu mnaniacha. Yaani kabisa mnaniacha. Akasema, mimi nasubiri. Mimi vipi mbona mnasubiri? Mbona muondoke? Nataka hapa. Tunasema wewe aondoke mtu. Iwe tunakula iwe tunakunywa vyovyote vile sisi tuna wewe.
Unaona watu mwa nini? Lakini watu mioyo midogo, akisema kidogo maneno magumu tu kidogo hivi, hey, amepanic. Sasa wewe maneno magumu tu. Yesu kwa maneno magumu. Petro anambia, rudi nyuma shetani. Ungeambia wewe shetani, amekwambia shetani toka hapa shetani. Kama njia nzima huko mawe yote unajikuwa nje nje. Kati shetani mimi sisali, nitakusali hapa kuanzia leo, mimi sisali mshirika hapa. Shetani, shetani. Wewe usiambiwe wewe nani? Yesu aliambiwa Petro, wewe jiwe, akaambiwa wewe una Mungu, wewe akaambiwa shetani ondoka. Ukifuata ya kishetani utaambiwa shetani ondoka. Lakini watu hatutaki tuambiwe, tukemewe. Tuna Wakristo ambao yani unawabeba, yani ukihubiri injili ngumu watu hawataki. Akasema hapa tunahubiri kweli, mwambie hapa tunataka Mungu, hatutaki watu. Mungu ndio mwenye watu. Pigia Yesu makofi. Anawatoa watu mbali, watu wamekaa wanamtafuta Mungu mwezi. Kuna kijana hapa yule, muulize yule pale mama kwambie, ametoka hapa amekaa miaka 2 anatafuta mahali pa kuabudu, anafunga na kuomba. Siku aliposikia kanisa la kweli lipo, anamwambia Mungu, mimi nataka nirudishe Mwanza, maana hapa sioni kanisa. Akienda huku chenga, akienda huku chenga. Amekaa anafunga na kuomba apate kanisa wanakohubiri kweli. Anatoka mbali kazi. Sio amekuja hapa na magwanda, sio umeona? Aonekana imani nimechana vile na magwanda hapa. Nini amenitafuta miaka mingapi? Yesu yuko hapo karibu na sie. Angalia haya. Watu wanaomba Mungu watafute mahali ambapo kweli inahubiriwa. Lakini wewe mahali umekaa unaona kama ni kawaida tu. Sawa. Subiri Yesu arudi. Kutuwe tayari, ishindanie imani. Nataka nione watu ambao wanajituma wenyewe kufunga, wanaituma wenyewe kuhubiri, wanaituma wenyewe kuomba. Nataka kanisa hilo, sio mchungaji sema hapana, unajisukuma mwenyewe kufanya kazi ya Mungu bila kutafuta kuonekana na watu. Mungu akuone, haleluya. Mungu akuone, haleluya. Mungu akuone, haleluya. Mungu akuone. Ishindanie imani. Imani inashindaniwa. Hizi nyakati ni nyakati za hatari. Yaani usikubali mtu awambie wewe sehemu ya kusema. Sema mimi siachi Yesu. Kwa hiyo unajisumbua, yaani useme ukimaliza kalale, mimi naendelea na Yesu wangu. Swala mimi mpagani na dhambi hayakuhusu. Mimi na Yesu na Yesu wangu. Amen. Sasa wanasema kidogo tu umekasirika. Kanisa naona tunaenda wapi? Tumekuwa na washirika wakimbizi. Hawataki kutulia kwa baba mmoja. Huku anasikiliza, huku anasikiliza, huku anaenda huku. Sasa wewe tulia. Mungu alituambia hapo ujumbe kwamba watu wanatafuta dhambi kila siku, umesikia huku, umesikia hiki, huku umesikia. Sasa wewe utapata kipi? Sitafuta dhambi wanangu, ishindanie imani. Maana Mungu hajakuambia ondoka. Ikiwa wakati umefika kwamba mwanangu ondoka hapa, ondoka. Kama hajasema, unatafuta nini? Unatafuta nini? Utapotea. Shetani ameachilia mambo mengi. Hebu tukae kila mmoja aishindanie imani ambayo tumekabidhiwa mara moja tu. Maana kama hakuachilia, sema kama hakuachilia malaika waliokaa naye mbinguni walipojiteleza tu aliwatupa na kumbukumbu lao halipo. Mungu wa huruma huyu amekataa msamaha kwa shetani. Anasema kama Mungu hakuachilia malaika wake, aliamua kuwatupa, baada ya kuasi aliwatupa. Uwe wewe mwanadamu, uwe wewe. Mungu hawezi kukutupa akakuacha huko. Nafikiri Mungu ana hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja awe mnyenyekevu mbele za Mungu. Usicheze na Mungu. Pende Mungu, mnyenyekee. Kwa mnyenyekevu mbele aliyekuumba. Ishi ndani ya imani katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Jamani, pigia Yesu makofi. Watakatifu wa Mungu, pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kila mmoja aishi ndani ya imani.
Amen.
Tutauona utukufu wa Mungu kwenye ibada zetu. Tutamwona Mungu kwenye maisha yetu. Utamwona Mungu katika huduma. Utamwona Mungu katika biashara. Kama huwezi kuishi na imani kwenye biashara, eh?
Sana. Ngumu sana. Huwezi kumheshimu Mungu. Unataka umuone Mungu, uone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Maanisha kwamba sitakosa, iwe kwa kuchelewa, iwe kwa nini, mimi nitamwabudu Mungu kwa mazingira yoyote. Ukiona hivyo, utaona utukufu wa Mungu, utaona miujiza ya Mungu kwenye maisha yako. Hautaiona miujiza ya Mungu ikiwa haueleweki. Itoe 100%, watu wakuone kichaa. Utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikutukuza, utaona Mungu akikuheshimisha. Amen. Kwa nini umeamua kuishindania imani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Watakatifu, Bwana asifiwe. Wana wa Injili, Bwana asifiwe. Makofi kwa Bwana. Sasa tumeanza kwa kuwa leo ni siku ya Jumatano, karibisha maswali na uliojifunza. Na sasa saa 12:30. Tutaendelea Ijumaa. Amen. Wiki nzima hili nahubiri. Na wiki ijayo tutakuwa na mfululizo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Amen.
Amen.
Kwa sababu hatuna muda wa kucheza. Tuna mambo mengi ya kufanya. Haleluya. Pata muda wa kujifunza neno la Mungu kwa sababu tuna nafasi nyingi. Kuna sehemu tunaenda kutoka. Kuna wakati mwezi mzima hutatuona hapa. Amen. Kwa tukiwepo tujifunze neno la Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakaribia kurudi. Sasa tuhubiri injili kwa watu wengine pia wasikie kweli. Amen. Tuwapeleke wengine kweli wakaisikie. Sasa tunapata nafasi, nikasema nikipata nafasi hizi tule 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 tule. Amen. Tujifunze maneno ya Mungu. Yesu anakaribia kurudi. Kila mmoja atengeneze mahali paliposalia kwa sababu Yesu anarudi. Shindania imani. Shindania imani. Yamkini ulilegea kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya shida. Yesu alitukanwa. Hakuna kitu Yesu hajafanyiwa ambacho wewe umefanyiwa. Hebu soma Filipi 1:29. Sikia 1:29. Namna ya kushindania imani. Sikia andiko hili limekuja. Wafilipi 1:29. Alafu tumalize. Filipi 1:29.
Kitabu cha Filipi sura ya kwanza na mstari wa 29. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Unamwambia nani?
Maana nimepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Sema tena, rudia wote.
Maana nimepewa kwa ajili ya Kristo.
Sema wote, maana nimepewa.
Maana nimepewa.
Rudia tena, maana nimepewa.
Maana nimepewa.
Kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, bali na kuteswa, bali na kutukanwa, na kusemwa vibaya, na kusimangwa kwa ajili yake. Sio kumwamini tu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. Alafu kafikiri imeishia hapo. Umepewa tu hicho. Kumwamini tu. Anasema na
kuteswa.
Ha? Na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kufanya nini? Umeshangaza. Sio kumwamini tu, umeokoka. Na kuwe tayari kuteswa kwa ajili yake. Uwe tayari kusema kwa ajili yake. Uwe tayari kutukana kwa ajili yake. Eti naye kaokoka. Wanaoka mpaka chini ti. Unaambia nimeokoka, nampenda Yesu. Haleluya. Maana mimi sio kumwamini tu na kuteswa, sio mimi, maana tumepewa wote tuliookoka. Na wewe kama umeokoka, kama hutaki kuondoka. Halo? Lakini kama umemwamini Yesu, Christina, sio kumwamini tu na kusemwa vibaya na kudharauliwa na kutukanwa, vyote ni fungu la watakatifu. Haleluya. Na kusingiziwa. Yaani ukiona umesingiziwa, furahi kwa Mungu, asante, maana kumbe na hili la kwangu. Ukiona umesema kumbe na hili la kwangu. Kaa kwenye kikao. Kaa, muone. Sio kae kaeje tu. Umeona kwanza. Ukiwaangalia, unasema ha, kumbe nimekuwa sio kumwamini tu, kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Sio kumwamini tu. Na kama lione. Umekuwa libasi mfalme Mungu kumekuwa.
Nimepata malalamiko mengi kwa wamama. Mwangu ananiambia tunavaa vibaya manguo kama mzee. Naambia haleluya. Sio kumwamini tunakusema vibaya. Siku hizi kweli kweli mliangalia. Tu. Umeweka chakula fulani chakula. Siku hizi yaani umekuwa mzee tu. Yaani si kweli hapo nakuacha. Hapo vipi? Au unatoka hapo. Wewe waambie Hivi unasikia kesho shetani atajaribu atakwambia tena. Sema unajua wewe umeshinda. Yaani furaha shetani usema fulani nyumbani. Yaani hapo shetani anapofurahi. Na hivi angalia unalia nini? Kwani una nini hapa wewe? Ndio unaongeza. Ulifikia ulipomwamini. Nitamaa kama wazee. Mwambie Yesu, wazee wa Kristo. Amen. Nasikia raha ndani ya Yesu. Amen. Ukiona unasema, unasema kwa na wewe mitume walipopigwa wakafanya nini? Wakasema sasa tumepigwa kwa ajili yako. Yaani wamepigwa viboko vya hatari, viboko. Alafu anaona sasa wakashangilia wakasema asante, maana imetupasa kupigwa kwa sababu ya Kristo. Yaani unasikia raha wakasema wakaomba Mungu mahali pale pakatikiswa. Nini mijitu inayomjua Mungu? Unapokutana vigingi kwenye huduma yako, ona huyu mwanamke amekaa kaa tu. Yaani unakutana hayo ndio unamwambia Mungu asante, maana imenipasa kupita katika haya. Hata wewe ulipitia, mitume walipitia. Tumeambiwa andiko litakuhukumu hilo andiko. Anasema kwani wewe weka afe wewe? Kwani wewe Biblia hauna? Wafilipi 1:29 inasemeje? Uko mbele ya cha hukumu. Ni Mungu mume wangu aliniambia mbaya. Kwa hiyo mimi nikaona basi nimpendezeshe. Nifurahishe yeye. Furahishe yeye. Basi geuka kushoto. Nena geuka kushoto. Wanaofurahisha waume hapa hawapo. Ondoka kwangu. Unatupwa kwenye moto huko. Nini? Wafilipi 4 anasema si kumwamini tu sala na kutesa kwa ajili yake. Wale unaowakataa hawatakupenda. Oh, wanakuita binti njoo huku. Unasema hapana, mimi ni wa Yesu. Watakuzushia mambo mengi kwa sababu umesimamia imani. Kwa katika kumwamini Kristo na kuishindania imani, si kumwamini tu na kuteswa na kudharauliwa na kuachwa na kufukuzwa kazi na kufungwa gerezani kwa ajili yake. Naniona? Fanya hivi mkono kama unaniona. Punga hivi kama unaniona. Sasa unasoma Biblia gani? Mungu majaribu, majaribu, majaribu. Sasa unasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuachwa na ndugu, baba na mama wakiniacha. Baba na mama wanakukataa, mume anakukataa, sitarudi nyuma, sitarudi. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua, amua kumfuata Yesu, amua kumpenda Yesu kwa moyo wako wote, kwa gharama yoyote. Ishindanie imani. Umekabidhiwa imani mara moja tu. Pende Mungu, pende Mungu, mheshimu Mungu, Mungu atakutukuza. Bwana asifiwe. Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu.